Sauti hapo 140, na wewe unaweza kupiga makofi ili tuimbe kwa pamoja.
Amen.
Chukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe sana.
Na mimi namshukuru Mungu kwa maana Mungu ni mwema.
Amen.
Hii ushuhuda yenye pastor anatoka kusema, na mimi mume wangu alikuwa kazi, alikuwa anavala gant, lakini mashini iliingia ikamkata na yeye hapa hapa kwa hiki kidole, na yeye wakamshona vile vile. Sasa angekuwa anavala gant, sijui kama kidole kyote kingekatika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maana hivi ni mzima.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli tukihesabu mibaraka za Mungu tutaona ukuu wa Mungu na tutaona maajabu ya Mungu. Wakati mwingine tunakuwa hata tunalala hatujui kama kuko mtu ambaye iko anatutumikia.
Siku ya tatu iliyopita kuko dada nilikuwa nazungumuza naye saa 8 kusimu. Nilizungumuza naye saa 8 iko mzuri sana. Kitu kia ajabu, saa 10 ilipoenea akafariki. Tulienda kumuzika jana. Hakugonjwa. Tulikuwa nazungumza saa 8 14h49 hivi, 16h akashituka akakufa. Alafu sasa tukijiuliza, shie benye tuko hai tulimpatia Mungu nini? Ule dada wavendeza trop jeune. Alafu nilisikia hiyo habari nililia kweli. Na ikakuwa sinyale kubwa sana niliona Mungu ananipatia kwa maisha yangu. Yote yenye tuko nayo inatoka kwa Mungu. Ndio maana sisi tunapasha kuwa wenye kushukuru wakati wote. Wakati mwingine nakuwa ninashangaa sana wakati tunapata kibali, tunapata nafasi ya kushuhudia mambo ambayo Mungu aliyotenda, na sote tunabakia tunakaa chini kama vile Mungu wetu hakutenda. Lakini Mungu anatenda. Hiyo familia niliposikia nililia. Wiki iliyopita, hapana hii wiki mbele huyu dada akufe, nilisikia habari ambayo familia wanapitia. Ule dada ni mtu peke yake mwenye alikuwa anasaidia familia yake. Mama yake ni kilema, hawezi kujitingiza hata mkiti ya walemavu. Mdogo yake walikuja watu watatu kwa familia yao. Mama ni hawezi hata kujipatia maji ya kunywa, kugusa chini. Mdogo yake na huyo dada naye alifanya ajali ya gari, mgulu yote iko maana hakukuwa hata anajitingiza kukiti. Huyo dada ndiye alikuwa anatumika, anasaidia familia yote. Sasa naye kwa limoja anapita anafariki. Kisha ujiulize wewe, familia yako Mungu anawalinda janvier mpaka Desembre, siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu anawalinda na wapatia na kia kukula. Basi ilinikera sana, nikasema hii familia napasha kuwasaidia kwa uwezo wenye niko nayo, napasha kutumia yote. Nikaanza kutumika na huyo dada. Mimi napata msaada, huyo dada aanze kutumikia mama yake. Niko namwambia siku ya tatu ile ile siku anakufa. Basi tutaenda kusimama tumshukuru Mungu sote. Najua kila mtu, kila mmoja wetu hapa kuna kile cha kumshukuru Mungu, kwa sababu hata kama hukusimama kushuhudia, lakini najua ndani mwako unajua kuna kile ambacho Mungu amekitenda. Ndio maana utaenda kuinua mkono wako wa kuume kumwambia Bwana asante hata kwa pumzi tu ambayo umeendelea kunipatia. Na vile vile najua kila mmoja amekuja hapa na mizigo yake, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba kujeni na mizigo yenu mizito na mimi nitapata kuwapumzisha. Kila mtu hapa iko na yake problem, niko na zangu, uko na zako. Ndio maana vile vile utainua mkono wako wa kushoto kumwambia Bwana, tazama vile vile mzigo wangu Baba, ninaomba unitue. Tutaenda kuomba. Tukimaliza hapo ndipo mchungaji John ataenda kukamilisha maombi haya. Karibu kwa maombi. Baba Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ninalibariki jina lako Bwana na kusema mara tena asante Yesu Kristo kwa uweza, kwa pumzi na ushindaji ambayo Bwana umeendelea kuonesha kwa ajili yangu. Baba, mimi ni nani iwe ili niwe jinsi nilivyo siku ya leo? Baba, mimi ni nani ili niendelee kupumua siku ya leo, wakati wale ambao tuliozaliwa na wao wengine wamefariki, wengine Bwana wanakuwa katika mahangaiko mabaya, bali mimi Mungu umeendelea kunipigania, mimi Mungu umeendelea kunishindania, umeendelea kuilisha na kuivika familia yangu, umeendelea kutupatia amani na usalama, umeendelea kutupigania vita za usiku na mchana, umeendelea kuwa upande wetu Bwana. Niseme nini mbele zako Yesu? Nilibariki jina lako namna gani Masia? Nilitukuze jina lako namna gani Baba? Asante Yesu Kristo kwa yote ambayo umeyafanya njiani. Bwana umetuongoza, mkono wako Bwana si mfupi kwa kutubariki. Baba, ninasema asante. Baba, ninalibariki jina lako. Baba, ninalisifu jina lako. Baba, ninalitukuza jina lako. Ninasema asante kwa yote Bwana, yote ambayo umeyafanya kwa ajili ya kanisa lako, yote ambayo umeyafanya kwa ajili ya familia yangu, yote ambayo umeyafanya kwa ajili ya mke wangu, yote ambayo umeyafanya kwa ajili ya mtoto yangu. Baba, ninalibariki jina lako. Ninasema asante mara tena Bwana, kwa sababu kwa nguvu zangu mwenyewe sitaweza na jambo lolote, bali Bwana umeendelea kuwa upande wangu usiku na mchana, haujaniachilia nikaaibike. Ndio maana Baba ninalisifu jina lako. Asante Yesu Kristo, asante mfalme wa wafalme, asante kimbilio mwema, ngao letu na msaada wa karibu. Yesu uko wa ajabu. Baba, tujue tuseme nini, hatujue tuseme nini Baba machoni pako, hatujue Baba tukuinue namna gani, hatujue Baba tukushukuru namna gani, hatujue Baba tukuinue namna gani, bali tunasema jina lako lihimidiwe, bali tunasema jina lako libarikiwe, bali tunasema jina lako lipewe sifa, kwa sababu unastahili, unatosha na unaenea Baba. Ninalibariki jina lako, Baba, tazama vile vile tunakuwa na ingine mahitaji maishani mwetu, yale ambayo hatutayaweza mwenyewe, bali Baba umesema kwa neno lako mwenyewe ya kwamba tuyalete mizigo mizito kwako ili upate kutupumzisha. Sasa Baba, tunakuja mbele zako, tunabaleta mizigo haya Bwana, utusaidie, utuwezeshe Masia, wewe ambaye unakuwa na uwezo na nguvu ya kuyachunguza hata mioyo ya walio wako Bwana. Acha Bwana ujibu kila mmoja kwa mahitaji yake. Baba utusaidie, Baba utuwezeshe, Baba utujalie neema. Neno lako limesema ya kwamba hakuna mwana wako ambaye aliyekuomba samaki ukampea nyoka, hakuna aliyekuomba mkate ukampea jiwe. Kwa hiyo Baba tunakuomba Yesu utusaidie, utuwezeshe Mfalme, utuonee huruma Bwana. Mizigo mizito yamekuwa mikali, Baba utujalie neema, uwe pamoja nasi Yesu Kristo. Asante Mwokozi mwenye nguvu, asante Mfalme.